Fred, kwanza wazo la kwenda kupeleka hii maombi ya tenda kwa Simba lilikujaje?
Sio nilikujaje. Mimi unajua kwenye fashion sports pia ni part ya sisi tunafanya hizi biashara za garments. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba mimi nishaomba tenda nyingi maarufu kwenye timu kubwa ambazo zinashindana pia na Simba. Nishaomba hata tenda ya Yanga before. Kwa hiyo ni mimi huwa naomba hizi tenda, sijaanza leo. Kwa hiyo hata Simba ilivyotangazwa kwanza nilikuwa nimekata tamaa kwa mara ya kwanza, lakini mara ya pili nikaamua kusema naingia sasa Simba. Kwa hiyo
Baada ya kupigiwa simu na viongozi wa Simba kwamba kupelekea kupewa taarifa hizi kwamba umeshinda tenda, nini ulikipata kichwani kwako haraka haraka?
unaposhinda tenda upigiwi simu. Unaposhinda tenda unaandikiwa barua inaitwa award letter kwamba umeshinda tenda hii, lakini utasubiri kwa muda fulani, kama kuna wenzio mlioshindana wataappeal then tutakwambia, lakini kwa sasa wewe ndio mshindi, then tutakuita kwa ajili ya signing ceremony. Kwa hiyo ililetwa barua 7 days ago nadhani, ambayo utaratibu ulikuwa unasema baada ya siku 7 watu wasipoappeal tusaini mkataba. Hakuna aliyeappeal, tumesaini mkataba leo. Kwa hiyo mimi nilikuwa najua nitashinda kwa sababu mimi sijawahi kuwa na competitor hapa ndani, lakini competitors walikuwa wale wa nje. Kwa mfano walikuwa Umbro South Africa, ni brand, ni trademark kubwa duniani, lakini nilivyokuwa nimewaangalia tu haraka, siku tunafanya tenda opening nzuri, nilienda mwenyewe. Kwa hiyo nilisoma document yao. Mimi pia ni mtaalamu wa mambo ya manunuzi, najua. Kwa hiyo nilishajua kwamba hapa tunapiga saa 12 asubuhi.
Nini kilichokuaminisha hivyo kwamba saa 12 asubuhi tu mna
Kwenye tenda kuna vitu viwili, kuna technical part na financial part. Sasa financial part si ndio tulibidi hela nyingi, bilioni 2. Hakuna mtu alibidi hela kama hiyo, walibidi pesa, lakini hakuna aliyefika nusu yetu. Sasa kwa technical part unafahamu distribution, hakuna Mtanzania na maduka mengi ya nguo kama Vunja Bei.
Bona TV inatosha, inatosha Bona.
tutegemee Fredi Vunja Bei kwamba kuna uwekezaji wowote kwa vijana?
Bona TV inatosha, inatosha jamani. Jamani, subiri kuna kitu kimoja. Kila mtu ana urefu wa kamba yake bwana. Kama alama ushazoea. Taratibu jamani. Taratibu, taratibu.
Uliza huko tunatembea ndio.
Naomba tulia, tulia taratibu.
Uliza huko tunatembea.
Taratibu. Distance, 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 distance. Mnaona mletea hasara, mtetea hasara Mlimani City. Distance.
Ujumbe wa anayecheat na shughuli yake imeishia hapo, ulikuwa
Yuko sawa, yuko sawa, kila sehemu yuko sawa.
ujumbe wa anayecheat amezungumza sana.
Tunazungumzia bilioni 2. Sawa.
Ujumbe huko kwenye issue ya Biblia, hakuna mtu anayemhusu. Sijawahi kucheat, sijawahi kuchitiwa.
Bona TV unanitafuta la moyoni.
Niliye na mahusiano naye bado niko naye.
Bona TV unanitafuta wewe, top level, top level, sogea kwanza.
Fahamu eh?
Sogea kwanza, sogea kwanza. Distance, distance.
Sio nimemfollow.
Waandishi wa habari distance, mnapofanya kitu mweke distance.
Sijawahi kumfollow hata siku moja. Sijawahi kumfollow.
Fred, wewe kama mfanyabiashara kijana ukikutana na Mama Samia Suluhu sasa hivi unaweza kumueleza nini kwenye biashara?
Masecurity mko wapi mnafanya kazi jamani? Masecure. Mko wapi? Nini
Nimeshasema pale ndani. Hii na waya hii.
Tosha. Bosi, ingia kwenye gari, ingia kwenye gari.